Kuzungumza na mashabiki wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania baada ya dabi ya mashabiki kutamatika na mnyama Simba kuondoka na ushindi. Mbele yangu hapa nipo na Machiri Yanga, shabiki na mwanachama wa Young Africans. Machiri, pole.
Kwanza tuseme asante sana, lakini pole yako, nafikiri wewe mwenyewe umeona mazingira namna yalivyokuwepo katika mchezo. Mchezo haukuwa fair kwa sababu lengo la mchezo huu ilikuwa ni mainfluencer wa timu ya Simba Sports Club na mainfluencer wa timu ya Dar es Salaam Young Africans, ambao ndo ilikuwa hivyo kwa viongozi wote wa klabu zote mbili, na sio klabu mbili tu, mpaka serikali iliingilia kati. Ni kwamba maamuzi yalikuwa ni mainfluencer wa klabu ya Yanga na mainfluencer wa klabu ya Simba, lakini sio wao tu, mpaka mashabiki wa Tanzania Influencers Support Promotion wote tulikubaliana kwa pamoja kwamba mashabiki wa mainfluencer wa timu ya Simba na mainfluencer wa timu ya Yanga ndio wacheza. Lakini baadaye tulipokuja kuletewa lineup ya Simba Sports Club, tuliona katika karatasi yao ilivyoandikwa kwamba wapo akina Mzaramo ni sawa, wapo akina Malaika sawa, wapo akina William Simba, wapo wengi tu sawa, akina Mandala, akina nani. Tunatoka sisi hotelini tunakuja hapa tunajua kikosi chao ndo hichi, na sisi tukaposti kikosi chetu, Machiri Yanga, Godi Yanga, nani wote mainfluencer tukaposti. Lakini tunakuja uwanjani tunatulia, tunaingia ndani hapa kwenye vyumba tunashangaa akina Mandala tunaona wako jukwaani kule wamekaa, akina Malaika wako jukwaani. Tumekuja kuwaona watu wengi sana wamekaa jukwaani, akina GB 64 ambao waliandikwa mule wote wako jukwani. Tunakuja kuangalia sura zao sizo. Wanakuja huku ndani kutukagua sisi, wanatugundua kwamba ni mainfluencer watupu. Na ndio maana hata tulivyoenda kufanya mazoezi ukuona mtu yeyote ambaye hajulikani, wote ni watu ambao tunajulikana na ni mainfluencer wa klabu ya Yanga. Lakini mwisho wa siku sura ngeni kwa upande wa Simba Sports Club zimekuwa nyingi, na asilimia kubwa wengi waliokuwepo ni walikuwepo mashabiki, wachezaji ambao wametoka kwenye senior team za klabu mbalimbali. Wengine nimesikia wametoka Kagera, wengine wametoka Mtibwa, wengine wametoka Mbeya City, wengine sehemu mbalimbali ndio wamekuja wamefanya nini? Wamecheza. Sio lengo. Lakini sisi Dar es Salaam Young Africans tunasema hivi, migogoro ya Simba Sports Club mara nyingi tunaibeba sisi. Umeelewa vizuri? Na sisi ndio tunajua wapi pa kupiga ili tuwaeke sawa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hichi tulichokifanya leo tumekwenda kutengeneza, yani kama ni suluhu ya ugomvi wa Simba Sports Club, hizi goli mbili ambazo wametufunga sisi imeenda kutengeneza suluhu kubwa. Leo watakuwa wanazungumzia wameifunga Yanga na sio timu nyingine yoyote. Kinachotokea ni nini? Watasahau shida zote. Mwisho wa siku tunakuja kuwavuruga kwenye dabi.
Machiri, mchezo haukuta kwanza goli la Dr. Mona alizungumziaje?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Dr. Mo kafunga goli zuri, mimi siwezi kukataa, lakini pia ni makosa ya refa ambaye ameichezesha leo. Umemwona yule dada alipokuwa anachezesha mpira, yeye ndo ameua mechi leo. Yaani mechi ndo ameimaliza yeye kwa mambo yake ambayo sijui. Kwa sababu Fatuma Rogo amefanya vitu vya kijinga. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sipo hapa kwa ajili ya kumkashifu, wala sipo hapa kwa ajili ya kumzungumzia vibaya, ila naamini kabisa kama wamemchagua kweli bodi ya marefari, na hisi wamekosea na si sahihi kuja kuchezesha ligi ya Tanzania, kwa sababu ni refa ambaye mara nyingi sisi tumekuwa tukimtolea lawama katika senior team, yani katika ligi kuu tunamtolea sana lawama. Mapenzi yake ya Simba Sports Club na kadi yake aliyokuwa nayo, kadi namba 254 aliyokuwa nayo ndio imekuja leo kuharibu mchezo wa dabi wa mashabiki. Yaani mapenzi ya kwenye ligi kuu amekuja kuyaleta ndani ya bonanza la mashabiki wa Simba na Yanga. Hicho ndio kitu ambacho kimekuja kuharibu. Lakini all in all niseme kitu kimoja. Hiki walichokipata Simba wamekipata kwa sababu ya refari namna alivyowabeba, na kikubwa ni kwamba refari alichokitaka amekuja kwa maelekezo kwamba Simba Sports Club wana matatizo makubwa. Kwa hiyo tunawasasishaje matatizo yao? Acha leo tufanye juu chini, washinde kwa mbinu yoyote, kwa ugomvi wowote, kwa kitu chochote, kwa fitina, kwa chochote kile. Fanya washinde ili wasahau matatizo, angalau viongozi wao sasa wasitukane tokano.
Mpira ukuisha bwana, Young Africans mkaa mnarusha machupa. Ilikuwaje vile? Ni panic.
Fatuma Marogo ndo amekuja kufanya hivyo vitu. Fatuma Rogo ndo amekuja kufanya hivyo vyote. Umeelewa vizuri? Fatuma Rogo ndo ameharibu kila kitu. Yaani mchezo ulikuwa mzuri lakini ndo amekuja kuharibu. Lakini sio yeye tu. Hata line hapo nilokuambia ya mwanzo kabisa ambayo sisi tunatoka hotelini tunakuja hapa, tofauti na watu ambao tumekuta. Nimekwambia hivi, watu wa Mbeya City wote wamecheza huko, eh?
Simba waliwaekea kiini macho. Waliwaekea kiini macho.
Sio kiini macho. Yaani walichokifanya wao ndo nakwambia, narudia tena. Walichokifanya wao wanakijua wao. Lakini mwisho wa siku sisi tunakubali hiki kilichotokea. Acha wafurahi leo, lakini tunaamini mwezi wa tatu sio mbali. Dabi inakuja kupigwa Dar es Salaam Africa. Utamjua hapa Pacome.
Kuna kipi umejifunza katika mchezo huu wa leo?
Mimi nimejifunza kitu kimoja. Yaani kitu ambacho mimi nimejifunza, lazima niwaambie ukweli mashabiki wote Tanzania. Nilichokuja kujifunza mimi ni kwamba kumbe mashabiki wa Simba na Yanga sio wagomvi. Umeelewa vile? Na mpira wenyewe pia ndio unatuunganisha sisi. Haijawahi kutokea duniani Ukaona watu ambao wanashiriki kwenye dabi zao kubwa duniani wakawa wanaongea lugha moja. Sisi na mashabiki wa Simba hatuna ugomvi. Tunapotoka hapa tukifika huko nje tunapiga story, tunaongea, tunatengeneza mazingira yetu, na ndio kama hivyo unavyoona wapo mashabiki wa Yanga wameoa kule. Umeelewa vizuri? Mimi naamini hiki kitu cha kuja kutengeneza ni umoja mkubwa ambao unakwenda kutuweka sisi katika mazingira mazuri sana ya soka. Lakini umoja huu umetokana na nini? Kuwaona Simba na Yanga wanakwenda kuungana. Hii ni Tanzania Sports Tanzania Influencer Sport Promotion. Umeelewa vizuri? Hawa viongozi wetu wameshikamana kwa pamoja. Ukiangalia huko ndani wapo akina Nabii Meja, wapo akina Dr. Mo, wapo akina Mzee wa Saluti, wapo akina Mchungaji, wapo akina Godianga, wapo wengi ambao wamekuja kuunganisha umoja. Na leo tunaizungumzia dabi ambayo imetoka kuunganishwa pia na umoja huo. Tunaongea lugha moja mashabiki, na kuanzia sasa hivi mashabiki wa Simba na Yanga watakuwa na ugomvi. Mimi nitakuwa naenda kwenye mechi za Simba, hakuna atakayenifanyia fujo. Naamini kwa sababu sasa hivi tunajuana na tunaelewana kitu kimoja. Lakini yote kwa yote naamini kabisa wanachokiamini wao kama wameshinda, kikubwa ni kwamba hii ushindi wa leo unakwenda kuwasaulisha matatizo yote ambao Mangungu hatukanwi tena, usikii Mo Dewji akitukanwa, hutosikia yule wanamuita nani aliowaambia kapimeni afya ya akili hatotukanwa. Kiufupi wameshasahau shida zote, lakini mwezi wa tatu hawajatuziba mdomo, yani haiwahi kutokea kwa sababu tunaamini mwezi wa tatu sio mbali damwana.
Ni kweli wamewaziba midomo.
Asante sana.
Shukrani sana.
Haina noma.
Kisasi zaidi ya mechi 6, hatimaye leo mashabiki mnasawazishe
Mimi kwanza niwaambie kitu kimoja. Yaani ukizungumzia mechi ya leo, dabi ya leo, hisia na dabi ya unapoiona Simba na Yanga senior team, yaani kihisia ni kitu hichi kimoja kabisa. Sema tumeonyesha kwamba sisi ni ma-influencer, sisi ni wapiga kelele, ni waongeaji, lakini pia tumeonyesha kwamba tunachokiongelea pia tunakijua. Mimi nimeshukuru, lakini sauti imekauka. Ila kinachoniuma zaidi, kwa nini ufungwe na Dr. Mo alafu utie mpira kwa pani?
kwamba kufungwa na Dr.
Yani unafungwa na Dr.
Mo ndio shida,
Mo, assist anatoa Mzaramo, alafu unatia mpira kwa pani. Hiyo milio imeniuma sana. Leo imeniuma. Hii ni mechi ya kihalali. Wale mashabiki wenye uchungu wamepigania jasho na damu, ndio maana tumeshinda. Hasa Yanga ushindi wao wa kona kona. Jamani, mimi nisamehe, sauti sina leo.
Furaha bigi.
Furaha sana. Hatulali leo.
Abulali.
Leo nalala na kombe tu.
Kwamba Bigi unataka kutuambia hapa sasa mashabiki wa Simba roho zenu kwatu.
Sisi tumefurahi kweli, na kama wao hawaamini kilichotokea hapa, mpira wameushindwa. Waje tarehe 26 kwenye ngumi tupigane basi. Waje tarehe 26. Waje tarehe 26.
Nazitaka ndondi.
Kama huku tume
Bwana, hapo hapo Bigi, tarehe 26 bondia wako Amadi Furahisha anakwenda kufight dhidi ya Enoki Phiri, bondia ambaye hajawahi kupigwa Tanzania.
ya. Ya. Yes.
Tuambie wewe kama meneja wa Amadi Furahisha, maandalizi yenu yako vipi?
Sisi tumejiandaa vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaendelea kumuomba atuweke salama mpaka kufikia tarehe 26. Na imani inshallah tunakwenda kushinda. Tunakwenda kushinda.
Asante. Asante.